نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وكبرياء سلطانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. معشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mtakumbuka ndugu Islam kwamba katika darasa yetu ya mwisho katika silsila za darasa hizi au durusi hizi za kuweka wazi, kuelekezana na kufahamishana, tulizungumzia masala mbili, masala ya alwalaya na albaraa, na migawanyiko ambayo kwamba imo katika masala mbili hizi. Lakini kama utazingatia utaona kwamba tulitaja dalili chache ambazo kwamba zinaonyesha juu ya kuwepo kwa mashru'iyya ya masala haya, kuwepo kwa sharia ya masala haya katika ulimwengu wa Kiislamu, pamoja na kwamba kuna makubaliano ya wanavyuoni wa umma juu ya kuwepo masala haya, hakuna khilafu, isipokuwa khilafu inakuwa katika baadhi ya tafsiri, vipengele vyake, maelezo yake, ama kwa ujumla hakuna khilafu. Kwa hivyo darasa hii kidogo inshallah iwe fupi, sio refu sana, na kusudia kueleza zile dalili ambazo kwamba zimetupa sisi wajibu wa kuitakidi kuwepo kwa masala mbili hizi, masala ya alwalaya, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na albaraa, kuchukia au kujitenga na mtu na vitendo vyake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dalili hizo ni aya nambari 72 ambayo kwamba imo katika suratu Al-Anfal. Aya hii ni moja katika aya ambazo kwamba zinaelezea uwajibu wa hijra katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba aliamrishwa ahame Makka kuelekea Madina kwa ajili ya kwenda kujenga dola ya Kiislamu ili wapate nguvu za kuweza kupambana na maadui zao na wapate nguvu za kuueneza Uislamu. Hijra hii ilikuwa imetanguliwa tayari na hijra nyingine kabla ya hapo, hijra za kwenda Al-Habasha, yani Ethiopia. Katika aya hii kama utazingatia utakuta kuna migawanyiko mitatu au miwili kwa mitatu. Mgawanyiko wa kwanza una sehemu mbili, lakini kwa upande mwingine unakuwa ni hule hule mmoja. Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina amanu wa hajaru wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, hakika wale ambao kwamba wameamini kisha wakahajiri kutoka Makka kwenda Madina na wakafanya jihadi kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, yani kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Walladhina awaw wa nasaru, hili ni kundi la pili. Na wale ambao kwamba wamewapatia hawa waliohajiri, wamewapatia mawa, makazi, na wakawasaidia wakawanusuru. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Anasema ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa wenyewe kwa wenyewe ndiyo vipenzi. Hawa ndiyo ambao kwamba wanatakiwa waekane katika alwalaya, wapendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapata hapa mambo mawili, kwanza alwalaya, na si alwalaya tu kwamba walaya huo ni kwa sababu maalumu kwamba hawa wametekeleza amri za Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo anayestahiki walaya ni yule ambaye kwamba anatekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Aya inaendelea inasema hivi, kuna kundi jingine sasa. Walladhina amanu walam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay, lakini wale ambao kwamba wameamini lakini hawakuhajiri, wameamini lakini wakabakia pale pale Maka, wasende Madina kumnusuru mtume na kuinusuru ya Mwenyezi Mungu, basi hawa Mwenyezi Mungu anasema ma lakum min walayatihim min shay, basi hawa hamuna chochote nyinyi katika mapenzi yao, yani nyinyi hawa msiwapende, msiwaweke katika alwalaya, msiwaweke katika alwalaya. Kinyume chake ni kwamba hawa wanawekwa katika albaraa hata yuhajiru, mpaka atakapohajiri. Bila kusahau kwamba wanavyuoni tafsir wameihusisha pia aya hii, wameihusisha na masala ya mirathi, kwamba yule ambaye kwamba kabakia Maka asihajiri kwenda Madina, na mwingine ikawa kahama kwenda Madina, basi hawa hawarithiani. Lakini halikadhalika wameihusisha na masala hayo ambayo kwamba tunazungumzia hapa, masala ya alwalaya na albaraa. Na sharia hiyo ya kutokurithiana taban baadaye ilifutwa kama zilivyo katika aya nyingine. Kwa hivyo tunajifunza hapa kwamba kumbe hii alwalaya walbaraa ni sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba kaiweka. Ndio maana tumesema kwamba ni wajib ala kulli mukallaf kwamba a'taqid kuwepo kwa alwalaya na albaraa. Halafu katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Toba aya ya 71, anasema, na hapa tunajifunza si kwamba alwalaya walbaraa tu, lakini tunajifunza sababu zake ambazo pia tutazielezea huko mbele insha Allah tabaraka wa taala kwa njia ya urefu zaidi. Mwenyezi Mungu anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi, wapendane, waekane katika alwalaya, wasiekane katika albaraa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Sehemu hii ya aya inajenga msingi wa kwanza, msingi ambao kwamba ndani yake umekushanya mambo mengi, kwamba wanaamrisha mema yote na wanakataza mabaya yote. Hawa ndio ambao kwamba ni vipenzi wenyewe kwa wenyewe. Halafu taban tunaposema kwamba mtu anaamrisha mema yote, kuna mambo ya msingi lazima atakuwa anaamrisha, kama kutoa, kusali na kutoa zaka. Ina maana yote tayari yanaingia kule katika ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, shaingia tayari. Lakini wakati mwingine kuna kitu dhikrul 'am ba'da al-khas, wanayo wanavioni katika ilmu zao wanatuelezea hayo. Kinatajwa kitu cha ujumla jamala, halafu kinakuja kutajwa kitu maalum ambacho nacho pia kinaingia kule. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwapa nini? Kwa sababu ya kuonesha umuhimu wa kile kitu khas, specific. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kwamba wanaamrisha mema, wanakataza mabaya, akasema vipi? Akasema wayuqimuna as-salah wayutuna az-zakah, kwamba katika sifa zao hawa waumini ambao kwamba wenyewe kwa wenyewe wanaekana katika alwalaya ni kwamba wanasimamisha sala, wanatoa zaka. Yote haya yanatufundisha kwamba kumbe kupendana huku kwa waumini si kupendana kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya kabila zao, kwa sababu ya mali zao, kwa sababu ya nchi zao wanazoishi, bali ni kwa sababu ya dini yao. Dini, utekelezaji wa dini ndio sababu ya kufanya wao wapendane na kuamrishwa kwamba wapendane, waekane katika alwalaya. Halafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaendelea akataja tena misingi mingine miwili, misingi ambayo kwamba ndani yake yanaingia maamrisho yote na yanaingia makatazo yote.
Utaona baina misingi miwili yenye kukushanya, katikati kumewekwa sala na zaka, kuonesha umuhimu wa sala na zaka. Yapo haya katika Qur'ani mengi, kama mfano tanazzalu almalaikatu waruhu, malaika wanateremka na ruhu, na ruhu katika tafsiri moja ni Jibril, yani kwa tafsiri moja na Jibril katika malaika, lakini kuonesha umuhimu wake. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, tafsiri moja vile vile ni hiyo. Utakuta kama ziko nyingi katika Qur'ani. Fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Kataja Jibril hapa katika hii, halafu akatajwa malaika, na yeye ni miongoni mwa malaika, lakini katajwa kitu specific, kitu khas, baadaye ndio kaletwa kitu cha ujumla jamaa. Kwa hivyo namna hii. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia kwa kusema wayuti'una Allaha wa rasulahu. Sifa zao nyingine ni kwamba hawa waumini wanaume na wanawake ambao kwamba wametakiwa wapendane, waekane katika alwalaya, miongoni mwa sifa zao ni kwamba wanamtii Mwenyezi Mungu na wanamtii mtume wake. Huu ni ushahidi mwingine wa kuwepo kwa alwalaya katika Uislamu na katika Qur'ani kama inavyotueleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usahau kwamba tulikoti aya huko nyuma, Mwenyezi Mungu anasema innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Hakika kipenzi chenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini ambao kwamba wanasimamisha sala, wanatoa zaka na wanarukuu. Ndio ile katika jumla ya kutaja kitu am halafu kutaja khas. Imetajwa sala ikatajwa rukuu kwa sababu ya tashrifu yake yani. Kwa hivyo hizi ni aya, ndugu Waislamu, ambazo kwamba zinatuonesha kuwepo nini kwa alwalaya. Ama katika hadithi ziko nyingi aya, lakini tunachukua mbili tatu tu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwake akisema, katika hadithi ambayo kwamba kipokea Tabarani na wengine kutoka kwa Al-Bara bin Azib, anasema inna awthaqa ura al-imani almuwalatu fillahi walmuadatu fillahi, hakika ya kishiko madhubuti zaidi cha imani ya Kiislamu ni nini? Ni kumfanya mtu kwamba ndio wali wako, kipenzi chako, mwenzako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fillahi, na kumfanya uadui, kupinga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walhubu fillahi, na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walbughd fillah, na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii taban imekuwa na maelezo mengi kwa sababu hadithi yenyewe bidhabti hii sanadi yake ni dhaifu sana, lakini mukhtasari wake sitakuelezeni ni kwamba Sheikh Al-Albani anasema kwamba ina njia nyingi sana ambazo kwamba hadithi hii zinaipa nguvu. Akasema katika maneno yake kama ilivyo katika Al-Mishkah, nafikiri pia katika Sahiha, lakin lilhadith shawahid idda yataqawwa biha, lakini hadithi hii ina ushahidi mwingi ambao kwamba kwao inapata nguvu hadithi hii. Na kwa hakika katika Sahih al-Jami' nafikiri amesema kabisa kwamba hadithi hii ni sahihi, lakini taban itakuwa anakusudia sahihi huo wa kukushanyika njia tofauti. Ala ayati hal, hadithi nyingine iliyopokewa na Tirmidhi kwa lafdhi awsaqu ura al-iman al-hubbu fillahi wal-bughd fillah, na hii pia imesema kwamba ni sahihi, kwamba mashiko bora, mashiko ya madhubuti zaidi yenye nguvu zaidi ya imani ya Kiislamu ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yote haya yanatuonyesha ndugu Waislamu kuwepo kwa sharia hii ya kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa tulikuwa tunanukuu huko nyuma vile vile, na tumeeleza katika darasa yetu iliyotangulia kwamba kupenda huku na kuchukia huku si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya maasi na Kufata maamrisho. Kufata maamrisho unakuwa katika alwalaya, na ukiacha maamrisho unakuwa katika albaraa. Bila ya kutazama sura yako au cheo chako, wewe ni nani. Ni mitume peke yao ambao kwamba hukumu ya albaraa hawaingii. Lakini sisi ambao si mitume, ikiwa ni sahaba, ikiwa khalifa wa mtume, ikiwa nani, wote hukumu zenu moja. Ukifanya ndivyo utahimidiwa, ukifanya sivyo utawekwa sawa, na kama hukubali kutubia mpaka ukafa utawekwa katika albaraa. Yoyote ile awaye. Hukumu hii inanihusu mimi, inakuhusu wewe, inamhusu Abubakar, inamhusu Umar, inamhusu Uthmani, inamhusu Ali, inawahusu wote ambao kwamba si mitume, inamhusu Bibi Fatima, inamhusu wote, haina uchaguzi. Sasa kama tulivyosema, madhambi makubwa ndiyo ambayo kwamba tastaujibu albaraa. Alkabair hiya allati tastaujibu albaraa, yenye kusababisha mtu achukiwe ni madhambi makubwa. Na kuna hadithi kadhaa wa kadhaa ambazo kwamba zimeonyesha hivyo. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaysa minna, atakayetufanyia ghishi sisi umma wa Kiislamu huyo si katika sisi. Maana ya kuwa si katika sisi ni kwamba Mtume bari'um minhu, amejitenga naye, hayuko pamoja naye. Sitaki kueleza sana sababu nitaja dalili tu. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema, laisa minna man daraba alhududa au shaqqa aljuyub au daa bida'wa aljahiliya, mtu ambaye kwamba akafiliwa, kafa mtu wake, akaanza kuomboleza, akaipiga piga mwili wake, ajipiga mashavu, kachana nguo zake, au kuita wito wa kijahili, ya la fulani, ya la Muhammad, ya la fulani, ya la Ali, au kataja sifa yake vile vile, ya muini, ya kitu gani. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyo si katika sisi. Mtu ambaye kwamba anaomboleza, anapiga mayowe, anachana, huyu si katika sisi. Je, Mtume si katika sisi anakusudia nini? Hal yatawalla au yatabarra'u minhu? Je, huyu amweka katika walaya au kamweka katika albaraa, amejitenga naye? Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu riba. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yanapelekea mtu kwamba yuko katika baraa. La'ana Allahu riba, Mwenyezi Mungu kailani riba, wa akila, na mwenye kuila, wa mukila, na mwenye kuwalisha watu, wa katiba, na mwenye kuiandika, wa shahidaihi, na mwenye kuishuhudia, wa kulluhum sawa, yani fil ithm. Mwenyezi Mungu kailani riba na mwenye kuila na mwenye kuwalisha watu na mwenye kuiandika na mwenye kuishuhudia, na wote ni sawa katika dhambi. Je, Mtume watu hawa hal yatawallahum au yatabarra'u minhum? Je, anawapenda anajitenga nao? Tunaposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu amewalani, ni kwamba taradahum min rahmati, amewafukuza kutoka katika rehema yake, hawamo katika rehema yake. Katika hadithi nyingine Mtume anasema la'ana Allahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima wannamisa walmutanammisa walmutafallijati lilhusn. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuongeza nywele zake kufanya urefu, tia nywele naunganisha nywele za bandia, nywele zako zirefu, au mwenye kufanyiwa hivyo, yeye anafanyia kama anafanyia watu au anafanyiwa na mtu, anajifanyia mwenyewe. Halikadhalika mwenye kufanyiwa hivyo wako katika laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Wanabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu, wanamfundisha Mungu, wanajifanya wao wajuzi zaidi kushinda Mwenyezi Mungu. Halikadhalika mwenye kutia tatu au mwenye kujichora chora, yote wale kujichoma choma nini wale, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hao wote Mwenyezi Mungu kawalani. Hal kadhalika wanamisa walmutanammisa, mwenye kutoa nyusi na mwenye kutolewa, wote Mwenyezi Mungu kawalani, wanabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na mwenye kufanya mwanya ili apate kuwa mzuri, walmutafallijat lilhusni, mwenye kufanya mwanya ili apate kuwa wazuri, hao wote Mwenyezi Mungu amewalani.
Nini maana yake? Ni kwamba wao wako katika albaraa, wako katika kujitenga, watu wa Waislamu wamejitenga nao, wamefanya madhambi makubwa, wamestahiki laana ya Mwenyezi Mungu, wamefukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu, Mtume anasema la'ana Allahu almuhallila walmuhallala lah, mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa wote Mwenyezi Mungu amewalani. Yani mtu anakwenda kumuoa mwanamke ambaye kwamba talaka tatu zake zishamaliza, anamuoa kumhalalishia yule mume wa mwanzo, alafu amwache yule amuoe. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu hawa kawalani wote wawili, wote wawili wamo katika laana. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema tena la'ana Allahu almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i wa la'ana almutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali, wanawake wenye kujifanya wanaume wenye kujifanya wanawake Mwenyezi Mungu kawalani, wanawake wenye kujifanya wanaume Mwenyezi Mungu kawalani. Vipi, wako katika baraa au katika alwalaya? Kuna watu huwa wanajidanganya, sijui watu hawa akili zao zimekaje, zinasikaisha, anastawisha. Mambo kama haya yanapotajwa watakwambia mpaka halalishe. Wakihalalisha ndio maana hii masala ya khulud fi nar, mpaka halalishe. Hukumu ya Mwenyezi Mungu uliqa ala alfi'li, hukmu ulika ala alfi'li. Hii hukumu yake Mwenyezi Mungu kaihusisha na kitendo, hajaihusisha na akida ya nini kwamba mtu ana itikadi hiyo. Kitendo kwamba kula riba ndio kufanya wewe umelaniwa, kuhalalisha kitu haramu ndio wewe umelaniwa, yani kuhalalisha wale wenye kufanyia muhalali wanasema wenyewe. Kujifanya mtu mwanamke na ni mwanamume, kile kitendo chenyewe ndio sababu ya hukumu. Wewe unakwenda kugeuza kile unasema mpaka awe nini, mpaka awe anaitakidi kwamba ni halali au ni haramu. Umepata wapi habari hiyo? Habari hiyo umeitoa nchi gani? Kwa hivyo ndugu Waislamu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Na katika riwaya nyingine Mtume kasema, anamnukuu Mwenyezi Mungu, hii ni hadithi qudsi. Mwenyezi Mungu anasema yaqulu rabbuna tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema Bwana wetu mtukufu aliyetukuka, ana bari'un minkum. Mtume anamnukuu Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema yaqulu rabbuna tabaraka wa taala, anasema Bwana wetu mtukufu aliyetukuka, ana bari'un mimman tatayyara au takahana au tukuhina lah au tasahhar au tusuhira lah. Mimi niko mbali, nimemweka katika baraa yule ambaye kwamba kila kitu nuksi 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 hizi nuksi nuksi nuksi, huyo basi yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Au mtu ambaye kwamba anaenda kufanywa ukuhani, yani anaenda kupigiwa, kutizamiwa, kupigiwa ramli, kama yote inaingia tena hapo. Yeye anafanya hivyo au anafanyiwa. Au yule ambaye kwamba tasahara au tusuhira la, yule ambaye kwamba anafanyia uchawi au anafanyiwa uchawi. Hata ukifanyiwa mtu akwambia kufanya uganga na uganga wenyewe kichawi, basi haufai, huo ni haramu. Na Mwenyezi Mungu yuko mbali nawe, atakuacha na amali yako na utakuwa min al-khasirin. Kwa hivyo hizi ni adilla ndugu Islam katika Qur'ani na Sunna zenye kuonyesha kuwepo kwa baraa, na si kuwepo kwa baraa tu, kwamba baraa hiyo sababu zake ni nini, na halikadhalika kuwepo kwa walaya na walaya hiyo sababu zake ni nini. Tumebakiwa na darsa ya kutazama hali ya masahaba, halafu tuje tumalizie kidogo huko mbele kuzungumzia mawili matatu kuhusu wale ambao kwamba bwana mhusika aliohusisha masahaba aliohusisha katika maelezo yake.
سامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Kwa leo tuishi hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.